Rushwa michezoni haikubaliki. Kama niwaombe sana timu ya klabu ya Simba waende wakaripoti ofisi ya TAKUKURU Temeke kama zile tano zimetokana na rushwa, ili TAKUKURU.
Imeshaharibika 90%. Wafuatilie nini? Yanga wanavyofungwa wanawaambiaga TAKUKURU fuatilieni. Azamu inapofungwa wanawaambia TAKUKURU fuatilieni. Kwa nini hili tu? Kwa nini hili tu? Kwani Tanzania kuna timu mbili?
Ifunguaga si tano hivi?
Simba ilimfunga mtu 7.
Saba.
Ehe, vile haya TAKUKURU alisema, bunge lilisema TAKUKURU chunguzeni.
Vipi TAKUKURU? Si walihusika lakini TAKUKURU alichunguza au?
Walichunguza nini? Walichunguza nini? Wachunguza kimya kimya. Wasituharibie. Tena yawezekana ni hawa wengine hawa nina mashaka. Yawezekana ni wale wengine wanaotoka kwenye ni faida ya Simba, ni faida ya yule mtu ambaye tunamzungumzia. Kwa hiyo si kutenda kosa kwa mtu la siku moja ndoto. Mipira huwa inakataa, mwandishi wa habari. Asante.
Unaita nani?
Kwa jina naitwa Rugano Dickson Mwarwembe. Watu wengi hupenda kuniita tajiri wa mawazo, maskini wa pesa.
Mechi ya Simba na Yanga ambayo imeleta maneno mengi sana mtandaoni. Lakini labda kwa upande wako wewe, wengi wanasema hujuma na nini labda
Gani? Kwa ndo maana nimesema tuzungumze kishabiki. Ni shabiki wa Simba, ni shabiki wa Simba kindakindaki kabisa.
Yes, unalipi?
Lakini swali mimi ndugu mtangazaji nitakuuliza, kama si wewe nitajiuliza mwenyewe. Kuna timu zingine ambazo ziko Tanzania hapa zinafungwa na timu zingine goli. Inchi kubwa ni pointi 3. Kwa hiyo hili linaonekana limetanuka sana kimitandao. Sijajua ni kwa sababu ya timu ya Simba na Yanga ni timu ambazo zina muonekano wa ukubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, ndio timu pekee zinazotuwakilisha huko klabu bingwa. Lakini ndio maana labda limetanuka. Lakini tafakari kubwa ambayo tunapaswa tutafakari sisi wadau wa soka, sifikirii kama jibu ni sahihi la kwamba kulikuwa na hujuma. Never. Mimi nimekataa. Na nimekataa kwa sababu gani? Na nimekataa ndugu mtangazaji, nakataa kutoka ndani ya moyo wangu.
Kumbuka limeenda hadi bungeni, hata wabunge wamesema kwamba ni hujuma mkubwa sana uliofanyika.
Sawa, limekwenda bungeni kama ambavyo limekwenda la watu kupigwa risasi 5 kichwani, limekwenda bungeni kwa sababu liko ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tafsiri ya mtu mmoja mmoja, kwanza angalia tafsiri ya mtu mmoja mmoja. Sawa? Kila mmoja ana tafsiri na tafsiri yake.
Sawa.
Mimi siwezi nikatafsiri kwamba hii ni hujuma kwa sababu tafsiri yangu mimi nimetafsiri kivingine. Nimetafsiri kivingine kwa sababu gani? Nimeona hata mimi kwenye mitandao ni kweli wametuhumiwa wachezaji wengi akiwemo Inonga, wengi wametuhumiwa makocha, si viongozi, lakini inshu kubwa, huwezi ukatafuta tiba wakati kitu kimeshaharibika 90%. Kitu kimeharibika 90%. Unapotengeneza kitu kwamba unanieleza mimi ndugu Lugano kwamba tutengeneze kitu wakati wewe unayesema hicho kitu kimeharibika 90% ndiye chanzo cha watu kukutuhumu kwamba 90% kilichoharibika hiki tumeharibikiwa na hiki ni kwa sababu ya benchi la ufundi. Sasa tunajiuliza, wewe unasema ni kwa sababu ya benchi la ufundi, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi kama ni sababu ya benchi la ufundi? Kama ulijua benchi la ufundi limekaa vibaya, kwa nini usingetibu kabla ya tatizo kutokea? Kwamba jamani, benchi la ufundi hilo halijakaa sawa. Unanielewa sijui vizuri?
Nakuelewa.
Kama mimi Lugano ni shabiki wa Simba, sawa, kama mimi Lugano ni shabiki wa timu fulani, je, nimejua kabla ya kitu hakijatokea? Sasa hivi saizi wadau wa soka nafikiri wameanza kuwa kama wakina Tawile. Maana leo uwezo ukamweleza mtu mwenye akili timamu kwamba mimi pale nilijua kwamba kocha yule hafai. Ulitoa mawazo gani kama kocha hafai? Maana leo ambao wanazungumza ajenda hii, ukikaa chini ndugu mtangazaji, sawa, mwandishi wa habari, si wale ambao wanatoka huku matawi ya chini ya Simba, Ni wa juu kabisa.
Ni wa juu kabisa.
Sasa wa juu kabisa wengine ndio wanaotembea na timu. Leo utaelezeje mashabiki wa Simba useme benchi sio zuri, kocha sio mzuri, sijui chama sijui nini, sijui chama sijui nini? Hapana, hapana.
Hili tunachukua hivi kwamba limeharibika, linatakiwa litengenezwe upya. Maana kuharibu, mimi ninachokiamini mara nyingi, kuto kuzijua sheria kukupi nafasi wewe kuvunja sheria. Eti ukamwambia hakimu ni kweli mimi nilivunja sheria kwa sababu sikuwa sijui sheria. Hatutakuelewa. Mimi hata wanaozungumza zungumza kwenye mitandao kuhusu timu yangu ya Simba siwaelewi. Kwa nini siwaelewi? Kama walijua kwamba kuna kasoro, kwa nini hawakutibu kabla ya mechi? Kabla ya mechi kwa nini hawakutibu? Wasituletee BP. Hizi ni BP tu za kutuletea BP ili tuanguke anguke, tufe kienyeji tu kama kuku wa kideli, kwa sababu ya kutupelekea pelekea kwenye mitandao hivyo. Ni parapata tu, ni parapata. Mimi ndugu mtangazaji, mimi nasema kutoka ndani ya moyo wangu, nasema na roho kweli wa Kristo ananishuhudia. Siko hivyo, siko hivyo.
Kubwa zaidi inatakiwa lifanyike nini?
Kubwa zaidi Kabla ya mchezo, kwa sababu kama mimi niko kule najua udhaifu wa kocha, si nieleze?
Kabla ya mchezo.
Si kuna vikao vya chama, kuna mkutano mkuu, si tuzungumze mule? Ndio njia salama. Yawezekana kama wewe leo mwandishi wa habari, tuna uwezo wa kusema wewe ni mbaya, na ubaya wako tunatakiwa tuuthibitishe. Ubaya wako ni huu na huu na huu, hautoshi. Kwa nini tunaogopana? Tunabaki kusema sema tu maneno ambayo hayana maana. Huyu kaletwa na mtu fulani kwa manufaa ya watu wengine. Wakina nani? Wakina nani? Wakati tunapiga kelele sisi wenyewe, tumrudishe Chama, tunamuomba Chama, tunamuomba Chama, tunamuomba Chama. Chama huyo huyo tena, unajua huyu Chama alirudishwa kwa mapenzi ya watu wengine, wana faida naye. Faida gani? Wakati anafunga magoli kwenye timu zingine alikuwa na faida na akina nani? Ni faida ya Simba, ni faida ya yule mtu ambaye tunamzungumzia? Kwa hiyo si kutenda kosa kwa mtu la siku moja ndoto. Mipira huwa inakataa, mwandishi wa habari. Siku mipira inakataa. Inakataa. Hata wewe unaposomesha mtoto wako shule, na uwezo wa kukuzalulisha leo kukuomba 100,000 shuleni umtumie. Je, una uwezo wa kuwa nao siku ile?
Hapana.
Kwa ndo maisha, hata maisha ya mpira ndivyo hivyo hivyo. Kwa nini tunasema Boko leo mpira umemkataa, fulani mpira umemkataa, na tunaangalia TV huku ndio tunazidisha sana maneno. Tuna maneno sana mengi ya kuwakatisha tamaa. Tunaacha kutengeneza, tunaacha kutafuta simu za viongozi, tuwape ushauri, tuwapigie simu, tuwaeleze kama wadau wa soka, kama wapenzi wa timu ya Simba Sport Club. Tunaanza kuongea ongea parapata nyingi. Kwa hiyo parapata hizo nyingi zitatusaidia nini? Zile goli 5 zitarudi?
Hamna.
Pointi 3 zitakufa. Sasa nini? Nini? Hicho inasaidia nini? Mimi sijaona kama kuna faida yoyote. Lakini nirudi kwenye swali lako la point. Nini kifanyike zaidi?
Yes.
Sawa. Tukisema leo wanasema Manula alipangwa kwa sababu zipi? Wakati ametoka kwenye majeraha, alikuwa anaumwa. Okay, fine. Tuna uwezo wa kukubaliana nalo kwamba Manula alipangwa labda kimakosa, lakini kocha hakumpanga kimakosa kwa sababu ni mchezaji. Ndio kile tunachosema ushauri. Je, wa kukaa kutathmini kwamba Manula huyu ametoka kwenye shida, ngoja aendelee kucheza mpira, kijana ambaye tu aliaminika na timu, akaenda na timu, akaiweka vizuri timu, maana yule kijana amekwenda na timu mpaka kwenye Super League. Sawa, ukija kucheki hakuna ubaya wowote. Sawa, Manula alikuwa majeruhi, alikuwa anaumwa, lakini je, tunamtafuta mchawi nani kwa goli 5? Hapo ni swali la kujiuliza. Tumtafute mchawi nani kwa goli 5? Kwa nini timu za Kitanzania hazibadiliki, hususani hizi timu kubwa hizi? Timu kubwa hizi zina matatizo sana. Kocha timu hii akicheza nayo, kwa sababu watu tuliweka mezani matokeo, si watu wanabeti viongozi alafu wanakuwa na hasira kwa sababu alibeti nyumba yake imeliwa, sijui. Maana sielewi. Maana hili ni kosa la kikawaida mtu kufungwa. Usiseme siwezi nikafungwa. Haya, rekodi nilivyoipata, haya miaka sio chini ya 40 na kitu. Sawa, imekwenda. Sawa. Wakati hii miaka tunaifunga Yanga goli 5, kule alikuwa mchawi nani?
Hatujui.
Sasa kwa ni michezo, si ndio? Lakini kuna mikakati ambayo inatakiwa ifanyike. Mikakati ambayo inatakiwa ifanyike. Unajua tatizo kubwa Tatizo kubwa. Ndio maana timu zetu nyingi zinaishia tu juu kwa juu. Huku hawaji. Huku hawaji kufikia nyakati kuwa na masanduku ya maoni kama ilivyokuwa kwenye serikali, kwenye ofisi za serikali. Huku hawaji kujua ni nini kifanyike. Ndio maana leo unakuja kucheki huku wachezaji ni wengi, ni wazuri, wanashindwa kwa sababu watu wanaangalia tu vipande fulani. Vipande fulani. Kwa hiyo huku hawaji. Nafikiri huku angekuwa anashuka huko ngazi za taifa, viongozi wa klabu hizo za kwetu sisi Simba wangekuwa wanashuka, wanatembea, wanashuka, wanatembea, wanashuka, wanatembea, wanashuka. Klabu zina fedha bwana, asikwambie kimtu, Simba ina fedha. Sifikiri kama viongozi wa Simba waweze wakagawanyika kwamba sasa ni nyanda za juu kusini, tuchukue mawazo timu iendeshweje. Mnakaa watu saba au mnasema timu iendeshweje, alafu mnaanza kuwabebesha mizigo watu wengine. Haya, ehe, kocha huyo ubaya wake ni nini? Ubaya wake ni kutolewa kwa kuto kufungana.
Si amekula hela.
Ubaya wake ni kutolewa kwa kuto kufungana kwenye Super League. Kwa ubaya wake huo. Na timu ambayo tulikuwa tunacheza ni timu ya kiwango gani?
Kikubwa sana.
Jiulize.
Kikubwa tu.
Tumecheza na timu Super League, timu ya kiwango kikubwa kupitiliza. Ehe. Alifungwa goli ngapi? 5. Alifungwa 20.
Hamna.
Alifungwa 40.
Hamna.
Sasa tumeenda kwao, tumefanya nini? Wametufunga.
Hamna.
Sasa wametutoa kwa sababu ya hii la ugenini. Ndio lililofanya tutoke. Lakini kocha ni yupi?
Si yule.
Sasa kwa hiyo ubaya wake ni nini? Ubaya wake nini?
Si tano hizi.
Ubaya wake ni kumweka Manula majeruhi. Sasa kocha huyu aliyemweka Manula majeruhi, jamani, tuwe wa kweli. Huyu kocha aliyemweka Manula majeruhi ndiye kocha ambaye ametupa heshima kwenye Super League. Sawa? Hatujafungwa fungwa kama jinsi ambavyo watu walikuwa wanategemea na hizo klabu kubwa zaidi duniani ambazo zinachukua wachezaji wa gharama kubwa mno. Sawa? Yawezekana wachezaji wawili aidha mmoja ndo klabu, bajeti ya klabu ya kwetu. Sawa? Wana fedha nyingi sana, watu wanalipwa mafedha mengi sana, lakini ndo huyu huyu ambaye tumetoka watu tuliwatoa jasho. Tumetoka kwa goli la ugenini la upande wa kwao wao.
Lakini una maoni gani? Watu wewe kwa upande wako, je, au wachezaji au kipa au kocha hawajakula rushwa?
Kwani unafikiri kwa nini wanasema kuna kocha wa magolikipa? Unafikiri kwa nini kuna kocha wa magolikipa? Kocha huyu anamuuliza kocha mwenzie.
Na kumbe kuna kocha wa makipa.
Kuna makipa, unakuja kuangalia kuna mwalimu wa makipa kwenye timu. Wapo.
We.
Wapo. Sio yule yule, ni mmoja eti yule yule. Ndio sema mwalimu wa magolikipa. Kweli unamuona anashughulika na magoli kipa. Yawezekana alimuuliza, huyu vipi? Huyu bwana afya yake iko sahihi, ana uwezo wa kufanya kazi. Umenielewa sio vizuri? Ehe, haya. Ehe, kwa hiyo yule aliyemwambia achukuliwe hatua gani? Huyu kocha angesema kwamba bwana, mimi nilielezwa na yule. Maana ndiye klabu iliyemwamini pia. Klabu ndiyo iliyomwamini pia. Ndiyo Watanzania mashabiki wa klabu ya Simba. Inaumiza sana mtu kukupiga ngumi ya jicho ambayo kumtegemea kwamba ana uwezo wa kukupiga. Yawezekana kwa udhaifu uliomuona wewe kwake. Inaumiza sana. Lakini sasa imeshatokea kakupiga. Kwa hiyo tusipende kutengeneza marumbano, maana hatua bado inakwenda.
Lakini vipi, una lipi la kuongea la mwisho upande wa wabunge pia, maana wabunge wamekazia sana hili swala kwamba wamekula rushwa watu.
Wasikazie sana. Hakuna ya rushwa, lazima tuwe wa kweli. Rushwa ipi? Rushwa ipi? Labda sijui. Maana wabunge wao wamesema TAKUKURU wapate nafasi kwenda, sikufuatilia lile tukio.
Ushawahi kuiona hiyo kwanza?
Ndio. TAKUKURU wafuatilie nini? Yanga wanapofungwa wanawaambiaga TAKUKURU fuatilieni. Azamu inapofungwa wanawaambia TAKUKURU fuatilieni. Kwa nini hili tu? Kwa nini hili tu? Kwani Tanzania kuna timu mbili? Kuna timu mbili Tanzania.
Nyingi tu.
Kwa zote zinazofungwa 3-0. Wanafuatiliwa na nini?
Kuna timu moja hivi si nani, timu moja ndogo ndogo hivi fungwaga si 5 hivi.
Simba ilimfunga mtu 7.
7. Vipi TAKUKURU?
Haya, TAKUKURU alisema, bunge lilisema TAKUKURU Chunguzeni.
Si walihusika lakini TAKUKURU ilichunguza.
Walichunguza nini? Walichunguza nini? Wachunguza kimya kimya. Wasituharibie. Tena yawezekana ni hawa wengine hawa nina mashaka. Yawezekana ni wale wengine wanaotoka kwenye sole. Kwa sababu gani ndugu mtangazaji mwandishi? Wewe unasema TAKUKURU wachunguze. Wachunguze nini?
Si rushwa.
Ya kutoka wapi?
Si wamekula?
Wakina nani? Hakuna rushwa kwetu. Hakuna viongozi, hakuna benchi la Simba kwamba limekula rushwa. Hakuna kabisa. Ni ufanisi tu. Ni ufanisi tu ambao ulikuwa ovyo, mbinu tu mbadala zilikuwa vibaya basi. Maana ule ni mchezo, una matokeo matatu. Ufungwe, haijalishi goli nyingi chache. Udraw au ushinde, haijalishi umedraw kwa 7-7 au 2-2 au 8-8. Wasituvuruge. Sisi bado tuna michezo mingi. Ukiangalia wenzetu mbele wana michezo miwili na uwa jana, si ndio? Ehe, sasa wasituvuruge sisi, wasituvuruge.
Kwa wabunge wasiwavuruge.
Wasituvuruge kabisa. Wasituvuruge kabisa.
Maana limekaziwa.
Wasituvuruge kabisa. Sisi tunaowasikiliza ni viongozi wa timu, ndo tunaowasikiliza. Sawa? Benchi la ufundi ndo tunawasikiliza. Hatusikilizi ya mtu sijui mbunge kasema. Mbunge ndo kiongozi wa timu. Ajitokeze mbunge yeyote hapa sema mimi ndo kiongozi wa timu ya klabu ya Simba. Tumekaa tena, siseme ya kwake binafsi. Uwezi ukatusemea kwenye klabu kubwa sana hii ya, umetoka huko umeshauriana na mke wako alikuwa anakutania ndani wa Yanga, wewe wa Simba, umeudhika, eti unatuletea sisi kwenye umma hapa kuzungumza haya. Utani wenu wa ndani ya nyumba yenu utuletee sisi kwenye umma hapa?
Basi bwana.
Haitawezekana. Haitawezekana. Mimi kama Rugano, mimi viongozi wangu wa klabu ya Simba kama wananielewa, wasimshike mchawi nani? Wasimshike mchawi nani? Ni mbinu mbadala tu. Mbona kuna wenzetu wamefanikiwa kwa mbinu mbadala tu? Mbinu mbadala tu. Zipo. Zipo mbinu mbadala, siwezi nikazisema hapa. Halafu wewe uzichopoe mpelekee mtu mwingine. Zipo klabu tu, viongozi wa klabu yangu, mbinu mbadala zipo. Zipo tu. Kwa nini tunataka kupita njia ya treni? Tunataka kumshika mchawi nani? Kwa hiyo wabunge wakisema TAKUKURU kichunguza kama wabunge walivyotaka kwa matakwa yao wenyewe, goli zile 5 zinafutwa na refari.
Hakuna.
Tunarudia mechi.
Si wanataka kukomesha rushwa.
Zilipitwa ngumi.
Hamna.
Sasa Kwa nani?
si wanakomesha rushwa. Si kwa makocha mbalimbali.
Hakuna rushwa bwana. Hakuna rushwa pale. Hakuna rushwa. Mimi nakataa kabisa ndugu mtangazaji. Nakataa mwandishi kwa sababu tuking'ang'ania sana hivyo, timu ngapi zinafungwa? Tumezungumza hapa. Sifikiri kama hicho kitu kipo. Mungu tu atubariki, Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki sekta ya michezo, Mungu ambariki rais wetu Mama Samia kwa uwekezaji wake kwenye michezo. Hivi vitu vipo, kufungwa kupo, kufunga kupo, kushinda kupo, kushindwa kupo. Simba hivi karibuni tulimfunga goli 2 mimi. La mwisho kwa timu yangu, alafu nitatoka la mwisho kwenye viongozi wa serikali wanaoingilia hili jambo. Kwenye timu yangu la mwisho kabisa, mashabiki wa timu ya Simba popote walipo, watakapotazama hii clip, hatuna muda wa kulala, hatuna muda wa kumjua mchawi nani, tuna muda wa kutengeneza pale tulipoharibu, pale tulipokosea, basi. Basi wala tusisikilize minong'ono ya watu wasioweza, maana asiyeweza anawakatisha tamaa watu wanaothubutu kuweza.
Sawa sawa.
Umenielewa? Alafu pia wajue mambo mengine sio ya kumwadisia rafiki, kwa sababu rafiki ana rafiki mwingine ambaye sio rafiki yako, na rafiki mwingine ana rafiki mwingine ambaye sio rafiki wa rafiki yako. Kwa hiyo mambo ya klabu yaache yawe ya klabu, ya klabu ya Simba, maana sisi sio Prison, sisi sio Mbeya City, sisi sio Swinini, sisi sio timu yetu ya New Fighter. Sawa? Sisi ni sisi, sisi ni Simba. Sawa? Kwa tunapokwenda kwenye timu ya New Fighters tutazungumza ajenda ya New Fighters. Tunapokwenda kwenye timu ya klabu ya Simba inahusu wana Simba tu. Si wana Prison, si wana nini? Wana Simba tu. Umeelewa? Huwezi leo ukaanza kuzungumza ajenda ya chama chako kwa mtu ambaye naye ana chama cha kwake.
Anachukua nini? Si point.
Point.
Siko hivyo mimi. Siko hivyo kabisa.
Yes, tuende kwa viongozi.
Kwa viongozi. Viongozi mimi popote watakapoiona hii clip yangu, siwazungumzii kwamba wao hawana mamlaka ya kuingilia haya mambo. Wanayo. Yawezekana pia na wenyewe wana timu na wana maumivu pia. Lakini wawe na kiasi. Wawe na kiasi. Kiasi tunachokizungumza, wasio watu wa kupaniki kupitiliza, kutoa maamuzi magumu, kurusha maneno tofauti tofauti, ambao sisi tuanze kukosa imani eti na wakina Chama ambao wamezivusha timu. Tuanze kukosa imani na wakina Inonga ambao tulikuwa tunawashangilia hivi juzi tunacheza Super League. Hivi vitu vipo. La mwisho, hata na nyinyi wanahabari, angalieni kidogo hata habari zingine, lazima muwe na chujio. Si tu habari mnazozikuta tu pru zimekwenda, muwe na chujio, mnatuumiza mashabiki huku.
Lakini sisi tunakipeleka kitu ambacho
Lakini sasa chujio kidogo iwe inatumika mwanahabari. Chujio kidogo tu kwa mbali. Kwa hili la uchochezi fulani, hili la uchochezi fulani. Tuachie ndugu yetu, tumwachie Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na haya mambo ya michezo, tumwachie naibu waziri mwenye dhamana nayo michezo. Bahati nzuri naibu huyu ni msela wetu, kijana mwenzetu, ni msikivu, una uwezo wa kumpigia simu ukazungumza naye vizuri, ni msikivu sana. Ni msikivu kwa sababu ni msikivu, ametoka kwenye kundi la wasikivu akina AY wale. Sawa, ni kitambo sana tunamuelewa. Sawa. Kwa hiyo tuachie hao wenye dhamana. Tuachie hao wenye dhamana, sio kila mmoja aongee tu ajenda ya mipira tu, ajenda ya mipira. Bwana Rais ana akili nyingi, ndio maana amepewa nafasi ya kuongoza taifa kubwa hili. Huyu mama, si umenielewa?
Nakuelewa.
Ndio maana amepewa nafasi ya kuongoza taifa kubwa hili. Anaposema leo Boni utanisimamia kuwa mkulima wa miogo, sawa? Basi ujua amekuamini, amekuchunguza. Leo baadaye haya yanakwenda kimichezo Simba na Yanga, baadaye atakwenda kwanza kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Kuna vitu vya kuzungumza ambavyo vinamhusu Mheshimiwa Rais, kuna vitu ambavyo sio vya kuvizungumza ambavyo haina mahusiano navyo zaidi. Maana kuna watu huku chini, kuna watu huku chini. Kwa hiyo nafikiri tukomee hapo, japo tuna uchungu sana, hatuna uchungu sana kwamba kwa nini? Tuna uchungu sana kwa sababu tulipoteza mechi. Si tuna uchungu kwa sababu ya si goli 5 si 2 4. Kupoteza nini? Mechi, kwa sababu tunaukimbilia ubingwa. Ndo ndoto zangu, ndo ndoto zetu wana Simba. Kwa hiyo si wote wana Simba kama watu wanavyosema, wana Simba si wamemfukuza kocha. Wapi tulikaa na viongozi kumfukuza kocha? Wapi? Hatujapata barua kwenye matawi popote. Wapi? Maana hawezi leo rais wa Simba akasema namfukuza kocha. Yeye mwenyewe timu ya kwake peke yake. Timu ya watu wengi. Ndio maana kuna viongozi wa mikoa, kuna viongozi wa wilaya. Umenielewa? Kuna viongozi hawa wote wanaenda kukaa. Kuna mkutano mkuu wa wanachama. Hivi vyama vya klabu, ndugu mwanahabari, ni sana vyama vya siasa ni vile vile. Huwezi leo ukamtoa mwenyekiti wa kitongoji kirahisi rahisi tu eti nimetoka Milugano huko didididi. Mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji Nsea, sijui nani, unaondoka. Mi nani? Mi nani?
Kuna watu huko nyuma.
Ugomvi binafsi. Ugomvi binafsi wa mimi na hatujui. Huyu anayesema labda kocha amesababisha haya, hatujui. Inawezekana na ugomvi binafsi na kocha. Kocha hamuelewi. Maana watu wana mitabia tabia fulani ya kuwapanga viongozi kufanya vile wanavyotaka kwa manufaa yao binafsi. Sawa. Wengine wanasema Manula ndo chanzo. Yawezekana huyu anayesema Manula ndo chanzo, Manula na huyo mtu hawaelewani, hatujui. Maana Manula ni binadamu nje na mpira. Manula ni binadamu nje na mpira. Yule aliyesema Manula hafai nje na mpira, naye pia ni binadamu. Tibuana ndani ya nyumba yake kwa sababu ya Usimba na Uyanga, mke wa Yanga, mume wa Simba, mke wa Simba, mume wa Yanga. Hatuhitaji kutuletea kwenye klabu kwenye mawazo ya ndani ya wake zetu. Hata mke wangu alinitukana sana, wametuzalilisha. Hatutumii hivyo. Hatutumii kulala na wake zetu kuamka tuongee hoja za mipira za timu kubwa kama hii. Timu kubwa. Tunaposema timu kubwa, ndo timu kubwa hii Simba Sport Club ni timu kubwa.
Asante sana.
Ndio iliyoingia Super League, timu kubwa.
Asante sana. Tungependa labda tukumbushe jina lako tena.
Mimi jina langu naitwa Lugano Dickson Mwalwembe, lakini wengi hupenda kuniita tajiri wa mawazo, maskini wa pesa.
Asante sana.
Asante sana.